Asubuhi. Taarifa zaidi ni kwamba wafanyakazi wa kiwanda cha Nzoia wamemtaka Rais William Ruto kuingilia kati ili walipe malimbikizi ya madeni ya mshahara ya zaidi ya shilingi bilioni 1.8. Wakiongozwa na mwenyekiti wa wafanyikazi katika viwanda vya kusaga sukari nchini Bernard Wanyonyi. Wafanyakazi hao wanasema wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha kwamba ahadi aliyowapea mwezi wa pili mwaka huu alipozuru kiwanda hicho imetekelezwa. Wanyonyi anasema japo serikali ya kaunti ya Bungoma itakuwa mwenyeji wa sherehe za Madaraka mwaka huu, wafanyakazi wa kiwanda cha Nzoia wanaendelea kukosa matumaini ya kimaisha huku familia zao zikihangaika na uchochole.
Hata wakaweka siku 90 ya kwamba watakuwa wamekamilisha. Ya ajabu ni kwamba iliyotokea ni ile pesa ya mkulima na mfanyikazi akasahaulika. Swali ni je, bunge letu la sasa kazi yao ni gani? Wanapitisha vitu na tena hawakamilishi. Mkaweze kubarikiwa. Asante.
Rais, tunataka tusherehekee na wewe hii Madaraka kama wananchi wengine, kama Wakenya wengine, utukumbuke, kwa sababu ni kama watu wana take advantage, wanatumia maisha yetu ama maisha ya wafanyakazi ya kisiasa. Sisi tunaumia kwa miezi zaidi ya 30 hatujapata mshahara na tumejitolea. We are very loyal workers. That's why hata kampuni haijafanywa maintenance for the past more than 3 years, but tunajikakamua kama matechnician, kama mafundi, tunatengeneza, tunasiaga kidogo kidogo.
Naitwa Rose Nafuna Misiko, ni secretary ya wamama. Tunaomba rais wetu, vile alisema yeye ni mtu wa hasola, ndio sisi wafanyakazi tunamupenda na tunamwamini, lakini sisi tunauliza viongozi wetu, kama rais akisema neno na wewe na nyinyi wenye mko chini, mulilala wapi kutusaidia tupate hizi pesa zetu? Watoto wako manyumbani, tumeshinda kujiumudu, tunaishi maisha ya kimaskini kama wamama.
Members.
Yes.
You know, we can't, and we will not. We have a case in court. We are saying, let the government, let the ministry, let whoever is carrying out the leasing process hear us. We are not against leasing, but we are saying we want to be part and parcel of leasing. You go to Mumias at the moment, former workers of Mumias are still living in company houses. The reason being, waliharakisha leasing, wakawachwa pending, hata saizi wengine hawakupata transport ya kupeleka hata vitu zao nyumbani. Wafanyikazi hao wamengoja kwa hamu sana, na mara hii tuko na Madaraka Day ambayo inasherehekewa katika kaunti ya Bungoma. Hawa wafanyakazi wana ombi kwa president kabla ya tarehe 1. Ombi lao ni kwamba, President, wafanyakazi wa miwa wanakuomba uwakumbuke na ukumbuke ahadi yenye uliwaahidi. Uliwaahidi kuwalipa miezi 3 na ile nyingine yenye ilikuwa inabaki ishughulikiwe baadaye. Kuanzia mwezi wa pili mpaka wa leo, wafanyikazi hawa bado wanangoja. Local leaders, especially in areas that grow cane, that is Western region and Nyanza region. Msiwache wafanyikazi wa hizi viwanda waumie. Mulituagiza kwamba mtasimama na sisi kama wafanyikazi wa viwanda. Simameni na sisi. Viongozi wetu wametuahidi kwamba wanatuletea 300